Umeiona. Kuna mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuna mahakama ya umma wa Tanzania. Nazungumza tena kwamba tuna mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuna mahakama ya umma wa Tanzania. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila, tangu tumeanza kugonga hodi katika malango ya mahakama, pamoja na vitisho, kejeli, matusi, Mungu kwa kweli ametutetea kipekee na ameinua watu hata ndani ya usalama wa taifa ametutetea kipekee. Kwa hiyo kwa hilo naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa niaba ya walalamikaji na mawakili wote na wapambanaji wote Tanzania. Lakini pili, mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais alikuwepo hapa Mbeya kuanzia tarehe 7, tarehe 8 alikanyaga udongo wa Mbeya. Na kwa kuwa alikanyaga udongo wa Mbeya, na mimi kama mzao wa Mbeya nataka nimtumie salamu kidogo ya kiimani. Mungu ana kawaida ya kuadhibu taifa kupitia dhambi ya mkuu wa nchi. Nirudie tena, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu asikie kwamba Mungu ana kanuni yake ya kuadhibu taifa kupitia dhambi ya mkuu wa nchi. Akumbuke safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Akumbuke Mungu alipoadhibu Farao na watu wake kwenye taifa lake. Nachotaka kusema, juhudi za mawakili wetu na sisi tunataka tumnasue kwenye huo mtego ili asiadhibu rais na watu wake. Hilo ni swala la kiimani ambalo Mheshimiwa Rais inatakiwa ajue kiimani tu. Na vile vile nitumie nafasi hii kushukuru viongozi wote wa dini, Wakristo kwa Waislamu, waliokuja mahakamani kusikiliza hii kesi kwa hatua ya sasa. Iko hivi, tumeshinda hii vita kwa umma. Tumeshinda hii vita kwa umma. Tuna Mungu ambaye ametutuma kwa wakati huu kuzungumza kuhusu rasilimali za taifa. Kwa hiyo hatutateteleka. Tumesikiliza kigugumizi cha mahakama na tumemwelekeza mawakili wetu ambao wamefika hapa na wote ambao kwenye think tank group kwamba tutakata rufaa immediately, tutatuma leo leo intention ya kuapili haya mambo ambayo ametupa mahakama kuu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania wote. Mnajua hii kesi imechangiwa na wananchi wa kawaida kabisa. Hii kesi haijachangiwa na NGO yoyote kutoka nje. Tukihitaji mkeka wetu hapa tunakuta kuna 500, 1000, 2000 na kuendelea. Lakini most watu waliochangia kwenye hii mkeka ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo kuna kitu tunakiita public interest litigation. Ni kesi mkakati kwa maslahi ya umma, na hii ndio definition yake kwamba